Mahakama inayosema Jaji Mkuu wa Tanzania Othman Chande amesema mahakama ipo katika mchakato wa kuingiza mfumo wa kielektroniki katika uchapishaji wa mwenendo wa kesi kwenye mahakama zote nchini, lengo likiwa ni kurahisisha upatikanaji wa maelezo ya kesi kwa wahusika kwa haraka zaidi. Kibwana Mustafa Dachi ameandaa taarifa ifuatayo.
Jaji Mkuu Chande amefahamisha mpango huo wakati wa kumkaribisha Jaji Mkuu wa Mahakama Kuu ya Australia Kusini, Jaji Chris Kourakis, ambaye yupo nchini kwa ziara ya kikazi ya siku 3 itakayomwezesha pia kuzuru Mahakama Kuu ya Zanzibar, ikiwa ni mojawapo ya hatua ya kujenga uhusiano wa karibu unaolenga kuboresha utendaji kazi wa mahakama hapa nchini.
Lakini tuende kwa undani zaidi kwenye maeneo gani? Kwa hiyo yale maeneo, moja ni hilo swala la teknolojia za kuendesha mashauri hii mahakamani. Ni eneo moja la ushirikiano. Eneo jingine ni mafunzo. Mafunzo kwa majaji, mahakimu na wasajili. Ili tuwe. Na tatu, tunaangalia njia gani ya kuweza kuanzisha hapa Tanzania hii kada mpya. Kada mpya ya tunaita stenographers. Utumishi wameshatukubalia kwamba tunaweza kuwa na mahakamani hii kada mpya ambayo sio wapiga chapa, ni wapiga chapa maalum wa mahakama.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu huyo wa Australia Kusini amesema anaisifu serikali ya Tanzania kwa kuweka mfumo bora wa utoaji haki ambao unaheshimiwa na wananchi wenye imani ya dini tofauti na ambao hawashabikii kudai sheria za dini zao ili zitumike kuliko sheria mama, na kusema mfano huo unapaswa kuigwa duniani kote. Australia ni moja ya nchi zilizofuta adhabu ya kifo, na kwa mujibu wa Jaji Mkuu Kourakis, hatua hiyo iliwezekana baada ya wananchi kuelimishwa kuhusu haki za binadamu kabla ya kufikia uamuzi huo ambao umeweka adhabu ya kifungo cha maisha ama kifungo cha miaka 20 kulingana na mtuhumiwa anavyokiri makosa yake.
If we didn't, we would be back to the Old Testament days of an eye for an eye, and that would be destructive and not constructive for the community. We have found in Australia that if time is taken to give the victim a voice, like giving his or her statement, and if the system is explained, most victims will accept and understand the penalty that is given.
Kwa Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.